Bismillah, alhamdulillah, wathanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithi ya wiki hii ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As iliyopokewa katika Sahihi Muslim. Asema Abdullah ibn Amr ibn As ya kwamba ata rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam fasala faqal ayu lmuslimuna khair, alimjia mtu Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, katika watu wote Waislamu ni nani aliyekuwa khairi zaidi katika Waislamu wote? Faqala sallallahu alayhi wasallam, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye watu wamesalimika kutokana na shari ya ulimi wake na watu wamepata amani, wamesalimika kutokana na shari ya mikono yake. Maashara almuslimin, hadithi hii ni funzo kwetu sisi Waislamu ya kwamba huwezi kuwa ni mbora ikiwa wewe waswali wafunga peke yake, ili hali huku waudhi watu kwa ulimi wako, kwa kuwasengenya, kwa kuwatukana, kwa kuwakejeli. Na huwezi kuwa mbora ikiwa wewe waswali na wafunga na wafanya kila khairi, watu hawapati amani kutokana na mikono yako, wawapiga watu, wawaibia kupitia mikono yako, na wafanya dhulma kwa kupitia mikono yako, na washika wanawake ambao si halali yako kwa mikono yako. Sasa mimi na wewe, ili tuwe bora katika Waislamu, lazima tuhifadhi haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tuhifadhi haki ya waja wa Mwenyezi Mungu. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuweze kuwapatia amani Waislamu, tusiwaudhi kwa ulimi wetu na tusiwaudhi kwa mikono yetu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.